Karibu on board. Mimi naitwa Richie, the pilot wa flight 178, na destination ya flight 178 siku ya leo ni mpaka Louisiana, Marekani, ambapo mwaka 1962 mwanamke ambaye anajulikana kama Yvonne alijifungua mtoto wa kiume, na huyu mtoto akampa jina la Sean Vincent Gillis. Babake Sean alikuwa mlevi wa kupindukia na alimtelekeza mwanaye angali bado mchanga. Kipo kisa kimoja ambapo babake alipatikana akijaribu kumpiga Sean risasi. Alipoitiwa polisi, mzee alisukumwa kutibiwa akili. Kwa hiyo Sean alilelewa na nani? Na mamake Yvonne. Huyu mtoto akiwa na binamu yake walikuwa wanajificha na kuingia wapi? Kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Ipo siku ambapo walipatikana wakiwa wamejificha kwenye jeneza. Sean akiwa na umri wa miaka 17 alijaribu kurudiana na babake, lakini akatoka pale baada ya kugundua kwamba mzee alikuwa na uraibu wa nini, wa kutizama picha za ngono. Huo wakati alikuwa na umri wa miaka 17, na kipindi hiko naye alikuwa amepatikana na makosa kadhaa tofauti hapa na pale, kama kuendesha gari akiwa mlevi. Baada ya kuhitimu masomo, Sean alijaribu vibarua vibarua hapa na pale, lakini akasusia na kurudi nyumbani ambapo alizama kwenye uraibu wa kutizama picha za ngono. Mwaka 1992 mamake alihamia kutoka pale na akaelekea mpaka Georgia kufanya kazi, lakini Sean akakataa kuandamana naye na akabaki pale yeye akitizama zile picha zake, zile sinema zake za ngono ambazo alikuwa anatazama, kwa sababu wakati huo alikuwa ashakuwa mraibu tayari kama babake. Wanasema like father like son, sijui labda upo uwezekano. Mwaka 1994 kupitia kwa rafiki yake alipatana na mwanamke ambaye anaitwa Terry na wakapendana, wakaanza kudate. Lakini huyu Sean hakuwa na muda mwingi sana na yule Terry kwa sababu yeye alikuwa ashakuwa mraibu tayari wa zile sinema za ngono na alikuwa anatumia muda wake mwingi kuzitizama. Na huo huo mwaka ndio huyu Sean aliua mtu wake wa kwanza, ama aliua mara ya kwanza, ambapo aliua mwanamke mwenye umri wa miaka 80. Ilikuwaje? Huyu mama alikuwa ameacha nyumba yake wazi kwa sababu alikuwa anangoja nurse ambaye angekuja kesho asubuhi kumshughulikia, aje tu kama ameingia. Kwa mwendo wa saa 9 hivi usiku, Sean alinyemelea na kuingia kwenye kile chumba na akapata yule mwanamke amelala. Akaanza kumpapasa papasa, anajaribu kumnajisi. Huyu mama alipogutuka toka usingizini akaona ama akahisi ambacho kilikuwa kinaendelea, alipiga duru akiomba msaada. Ili kumnyamazisha Sean, sijui kama alichukua kisu hapo alikuwa nacho, alimkata shingo na kumua. Baada ya huyu mama kufariki, Sean alihusika ngono na maiti ya nani? Ya huyu mwanamke. Alafu akatoka kaenda zake. Kwa sababu ilikuwa usiku, hapakuwa na shahidi na haikuwa ijulikana nani alimuua. Baada ya hapo, Sean akaacha hayo mambo ya kuua kwa takriban miaka 5 hivi. Na hiki kipindi cha miaka 5 alikuwa nani? Asha move in na yule Terry mpenzi wake, na maisha yakasonga. Baada ya miaka 5 ambapo ni mwaka 1999, Sean akaua tena, ambapo aliua mwanamke wa mwenye umri wa miaka 29 nadhani. Alikuwa na hawa wanawake wa kujiuza wa kuuza huduma za ngono, tuseme hivyo, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo alimuua huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Catherine, akamuua na akamchoma visu, alafu akahusika, akafanya mapenzi na maiti ya huyo mwanamke, alafu akamkatakata vipande vipande na akaenda akatupa mwili wake. Pia haikujulikana.
Na wakati huu wote anafanya hivi visa, alikuwa anaua wanawake kwa sababu aliua wanawake kama wangapi hivi? Nadhani 8. Na alikuwa anatumia gari lake kwenda kusafirisha ama kutupa ile mili. Akiwa mtu mahali fulani anafanya mambo yake, ananajisi ule mwili, alafu anaukatakata vipande, anaweka kwa gari lake, anaenda kuutupa mahali pengine ama mbali. Wakati mwingine alikuwa anasafirisha hii mili mpaka kwake kwa nyumba. Na kumbuke Terry bado wako, lakini hilo hilo gari alilokuwa anatumia kusafirisha ile mili ndio alikuwa anatumia kumpeleka nani? Terry mahali alikuwa anafanya kazi. Na huo wakati wote Terry hakuwa anajua. Ipo siku aliua mwanamke kama saa 11 hivi asubuhi, na baada ya kufanya yale mambo yake akaweka nani? Ule mwili kwenye gari lake. Alafu akaenda akamchukua Terry, bado ule mwili uko kwa gari, akamchukua Terry kutoka nyumbani kumpeleka wapi? Kazini. Terry alinung'unika akasema kuna harufu baya hivi inatoka kwa hilo gari, lakini Sean akamwambia ilikuwa ni ajali tu, alihusika kwenye ajali ambapo aligonga mnyama, lakini angepeleka gari baadaye likaoshwe. Maisha yakasonga, anafanya mambo yake tu ya mauaji. Nimekwambia inasemekana kwamba aliua wanawake wangapi? 8. Lakini ile mili ilikuwa mingi sana ambayo ilikuwa inapatikana kipindi kile. Na mwaka 2003 jamaa anaitwa Todd Lee alipatikana na ikasemekana kwamba yeye alikuwa anahusika katika yale mauaji. Pia yeye alikuwa muuaji, alikuwa serial killer pia. Huyu Lee aliposhikwa na polisi, umma ukasifia polisi sana baada ya kumshika nani? Yule serial killer. Lakini hata hivyo mili iliendelea kuonekana. Kumbe polisi hawajui kuna huyu jamaa anaitwa Sean ambaye alikuwa anaua. Kipindi hiko hiko na Sean alipatikana ama alishikwa mwaka 2000 na ngapi? Na 4, na mwaka 2008 ndio akahukumiwa kifungo cha maisha katika jela ya Louisiana. Kipindi hiko huyu Lee na Sean wanaua ni mili ya wanawake kama 15 hivi, kwa sababu Lee alikuwa ameua wanawake 7, huyu 8. Hao ni ngapi? 15. Na ujue Terry hata alishtuka sana kusikia nani? Sean ameshikwa na polisi akishukiwa kwamba ni serial killer. Imagine. Na baada ya kufungwa kwa Sean, Terry aliendelea kuishi kwa ile nyumba yao ambao walikuwa anaishi, na kumbuka ni ile nyumba ambayo Sean alikuwa na katakata miili ya watu ambao amewaua. Imagine. Umeishi na serial killer hiyo miaka yote na hujawahi jua. Hata hivyo Sean alifungwa na story yake ikafika hapo.